Katika habari za uchumi na biashara, na habari yetu ya kwanza inaeleza kuwa watendaji wakuu wa Umoja wa Benki za Akiba kwa nchi za Afrika Mashariki ASBEA wamesema benki za akiba zinashindwa kuendelea kutokana na idadi ndogo ya watu wanaotumia huduma za benki hizo. Akizungumza kwenye mkutano wa watendaji hao jijini Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa benki ya Posta TPB Sabasaba Moshingi amesema Tanzania ina asilimia 14 tu ya watu wanaotumia huduma za kibenki, idadi ambayo ni ndogo ikilinganishwa na mataifa mengine yanayoendelea. Anaye kaimu mtendaji mkuu wa benki ya Posta ya Kenya Anne Karanja amezitaka benki za akiba za Afrika Mashariki kuchukua hatua ili kufikisha huduma za kibenki kwa wananchi wengi hususan waishio vijijini.
Penetration ya kutumia huduma za kibenki iko chini sana. Sehemu kubwa ya hiyo savings iko katika mifugo, katika hela zilizoko kwenye chago. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto kubwa sana kwa nchi kwa mfano za Asia kama India, Japan, Indonesia, kule savings iko as high as 40% of the incomes, kwamba wananchi wanaweza kusave asilimia 40, 30 hadi 40 ya mapato yao. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayo kwamba culturally hatuna ile culture ya kuweka akiba, lakini vile vile kutokupatikana kwa huduma za kibenki kirahisi kwa wananchi katika nchi zetu hizi vile vile ni changamoto kubwa sana ambayo inazuia kutumia huduma za kibenki, na vile vile wananchi bado hawaoni umuhimu wa kuweka akiba. Kwa hiyo tunavyojaribu kuongea nao kwa kutumia forums kama hizi za waandishi wa habari, tunaomba Watanzania wajue kwamba ni muhimu sana kuweka akiba.
La kwanza ni kwamba wananchi wa East Africa kama vile mkurugenzi wa Tanzania Posta Bank amesema hawaweki akiba vile inahitajika. Kenya the 25% of Kenyans are not saving the way they are not, they are financially excluded. Na hawa ndio Wakenya ambao tunawahudumia.